Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala inasema sunanu liman arada qiyama al-layli, sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye anahitaji kusimama qiyamul layl. Leo tuko tarehe 18, bado siku mbili tu watu waanze kusimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo watu walivyozoea. Lakini qiyamul layl inapatikana katika miezi yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qiyamul layl, salatu tahajjud inapatikana kwenye miezi 12 ambayo inafahamika na Allah jalla fi ula katika kitabu chake, isipokuwa salatu tarawih, hii ndio iko katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa hiyo qiyamul layl kuna muongozo ambao unatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ningeomba muwe pamoja na mimi katika hii faida ambayo nitaitoa kwa wale ambao watahitaji kusimama kisimamo cha usiku. Awalan, tukiangalia sunna ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na qiyamul layl au salatu tahajjud, an yanwiya inda naumihi qiyama layl, yule ambaye anahitaji kuinuka usiku kwa ajili ya kuswali anatakiwa kabla hajalala atie nia kwenye moyo wake ya kwamba atasimama usiku kuswali qiyamul layl. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, atalaffudhu biniyati bid'a, kuitamka ile nia, huu ni uzushi, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An-niyatu mahalluha fil qalb, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu anha bid'a, na kuitamka ile nia ni uzushi. Huwezi kusema eti unataka kulala unuie kwa kuitamka nia nawaitu qiyama laili lillahi ta'ala, kwamba eti unanuia kwa ajili ya kusimama usiku liajli llahi ta'ala. Hadhihi bid'a. Wakati umenuia kwenye moyo wako unataka kusimama usiku, tayari imepita kwenye moyo. Kuna faida kubwa sana kwa yule ambaye ataiweka nia yake moyoni kwa ajili ya kusimama usiku liajli llahi ta'ala. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man ata firashahu, yule ambaye ataliendea godoro lake. Maana yake yule ambaye atayaendea malazi yake wakati anapokwenda kulala. Wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli, na hali ya kuwa ameweka ndani ya moyo wake nia ya kusimama sehemu ya usiku kwa ajili ya kusali.
Faghalabathu ainuhu, jicho lake likamshinda kwa usingizi. Nia yake ameweka moyoni ili asimame kwa ajili ya qiyamul layl, lakini kulingana na usingizi ulivyokuwa mzito, basi jicho lake likawa zito, maana yake usingizi kwake ikawa umemchukua. Hata yusbiha, mpaka akaingiliwa na asubuhi mtu yule. Kutiba lahu ma nawa, anaandikiwa kwa Allah kile alichokinuia. Hukubahatika kuiswali qiyamul layl, lakini nia yako moyoni alikuwa uamke kwa ajili ya qiyamul layl, lakini usingizi ukawa mzito. Allah jalla fi ula anakwenda kukuandikia katika thawabu zako umesimama qiyamul layli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia uliyokuwa nayo ndani ya moyo. Wa kana naumuhu sadaqatan alayhi min rabbih, na ule usingizi aliyoulala unakuwa ni sadaka kutoka kwa Mola wako mlezi. Ya salam. Kwa hiyo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama unataka kusimama qiyamul layl, watakiwa ndani ya moyo wako uweke nia ya kwamba mimi nasimama usiku. Ikiwa Allah atapitisha kadari yake ukachukuliwa na usingizi, ukitamaki ni salatul fajr, unasikia adhana ya salatul fajr, Allahu akbar, Allahu akbar, ukiamka ukiangalia namna hii, salatul fajr, tayari ushahesabiwa umesali qiyamul layl. Na ule usingizi inakuwa ni sadaka kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1344. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5941. Hili ni jambo la kwanza kwa yule ambaye anahitaji kusimama qiyamul layl. Thaniyan, sunna ya pili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule mwenye kutaka kusimama qiyamul layl, an yuqidha ahlahu, anatakiwa amuamshe mke wake. Tuelewana vizuri eh? Anatakiwa amuamshe mke wake, awaamshe watoto wake, aamshe jamaa zake kwa ajili ya qiyamul layl. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu yale unayoyapendelea kwenye nafsi yako. Kwa hiyo wakati unaamka, jaribu kumwamsha mke wako, amsha wanao, amsha familia yako kwa ajili ya qiyamul layl. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man istaiqadha min al-layli, yule ambaye ataamka sehemu ya usiku. Lengo ni nini? Lengo ni kwa ajili ya qiyamul layli eh? Man istaiqadha min al-layli, yule ambaye ataamka sehemu ya usiku, wa aiqadha imra'atahu, na akamuamsha na mke wake, fasalla ya rak'ataini, wakaswali rakaa mbili mtu na mke wake, kutiba lailata idhin, wataandikiwa usiku ule na Allah jalla fi ula, minadh-dhakirina Allaha kathira wadhakirat, ni miongoni mwa wale wanaume wengi walomtaja Allah kwa wingi, na ni miongoni mwa wanawake wengi walomtaja Allah kwa wingi. Tumeelewana Kiswahili Sheikh? Haya ni mapenzi Sheikh. Bila shaka hakuna ambaye hatamani mke wake ayapate mazuri amama Allah. Bila shaka siamini ya kwamba kama yuko mtu kwenye nafsi yake hatamani kwa ndugu yake ayapate mazuri mbele ya Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo wakati unaamka unatakiwa muamshe mke wako, amsha wanao, amsha familia yako kwa ajili ya qiyamul layl. Kwa sababu gani? Mutaandikiwa usiku mzima Wewe na mke wako na familia yako ni miongoni mwa wale walomtaja Allah jalla fi ula kwa wingi. Hadithi ni sahihi, rawahu Abu Daud kwa nambari 1451. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6030. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema rahimallahu rajulan, amemrehemu Mwenyezi Mungu mwanamume, qama minal laili fasalla, amesimama sehemu ya usiku akaswali, wa aiqadha imra'atahu fasallat, na akamuamsha mke wake na yeye akaswali. Fa in abat, yule mwanamke akikataa kuamka, sio kwamba ni jeuri, hapana, usingizi ni mwanamume. Pindi anapokataa yule mama kuamka, tuelewana vizuri eh? Nadhaha fi wajhiha alma, amrushie rushie kwenye uso wake maji. Lengo ni nini? Yale maji yaweze kuukimbiza ule usingizi wa yule mama, aamke naye ili aswali mke wake. Akilifanya mwanamume jambo hilo, amepata rehma na huruma kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Wake zetu wanachoka. Ukimwangalia mke wako nyumbani, yeye ndiye ambaye anayeshughulika nyumba yako iwe safi. Yeye ndiye anayeshughulika watoto wako wawe katika mandhari ambayo ni mazuri. Wewe kama baba ukimwangalia mtoto wako unaona raha. Ukimwangalia mwanamke huyu ndiye ambaye anayekuandaa wewe mwanamume kule kazini unakokwenda uonekane uko very smart. Ukiangalia mwanamume huyu, mke wako yule uliyekuwa naye ndani ya nyumba ndiye ambaye mwenye kuandaa chakula chako na chakula cha wanao, ndiyo usafi yeye, ndiyo kila kitu yeye. Kwa hiyo yawezekana wakati ule unamuamsha kwa ajili ya qiyamu laili, ikawa amechoka mwanamke yule, basi kwa vile unamtakia kheri usimuache, usiseme utajipanga mwenyewe bwana, kwani si kila mmoja akifanya amejifanyia mwenyewe bwana. Hapana, hebu mrushie rushie kwenye uso wake maji, angalau na yeye asimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akaendelea, rahimallahu mra'atan, amemrehemu Mwenyezi Mungu mwanamke, qamat minal laili fasallat, amesimama sehemu ya usiku akaswali, wa aiqadhat zawjaha fasalla, na yeye akamwamsha mume wake kwa ajili ya sali maskini. Fa in aba, akikataa mwanamume huyo kwa uzito wa usingizi, nadahat fi wajhihi almaa, anatakiwa amnyunyuzie mume wake katika uso wake maji. Sio ndoo nzima eh? Tuelewana vizuri, kwa sababu sisi wanaume mara nyingi tuna mikono ya haraka. Una sababu zako, umeudhiwa uko kazini, ukalala na hasira hasira zako. Mwanamke kaamka, maskini ya Mungu anakutakia kheri, akuamsha kwa ajili ya kiamu laili, alipoona huamke akakunyunyuzia maji, basi ukaamka na makofi. Haitakiwi kitu kama hicho. Unapoamshwa na mkeo kwa mahaba, mapenzi, amka umswalishe mke wako qiyamu layl. Waonaje, ni furaha ya aina gani? Umesimama pale mbele ya mke wako, mbele ya watoto wako, unawaongoza qiyamu layl. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mke wako yuko nyuma, anajifakhiri kiasi gani? Hebu niambie Sheikh, mume wangu mashallah ananiswalisha qiyamu layl. Watoto wakiulizwa mtaani, nyinyi mnasimama qiyamu layl? Ndio. Nani anawaswalisha? Baba yetu anatuswalisha. Huoni fakhri? Kwa hiyo mwanamke anapomwamsha mumewe akakataa, amnyunyuzie kidogo kwenye uso wake maji, angalau ule usingizi uondoke, wapate huruma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea An-Nasai kwa nambari 1610. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3494. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, taraqahu wa Fatimata binti nabii binta nabii sallallahu alayhi wasallam lailatan, alimgongea mlango yeye na binti yake ambaye ni Fatima, ambaye ni mke wa nani? Wa Ali bin Abi Talib, rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini amewagongea mlango mkwewe na aliyemuolea binti yake ambaye ni Ali? Faqala, alisema wakati baada ya kugonga mlango, ala tusalliyani, jamani hamswali huko? Yani maana yake hamsimami qiyamu laili, we binti yangu pamoja na mume wako hamswali nyinyi? Angalia mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa aliyeoa nani? Binti yake, na kwa binti yake anawatakia khairi, hamswali nyinyi? Faqultu ya Rasulallah, Ali bin Abi Talib anasema nikasema, ewe Mtume wa Allah, anfusana biyadillah, nafsi zetu ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha shaa an yab'athana ba'athana, Mwenyezi Mungu akitaka kutupa uhai kwa mara nyingine, kutuamsha tuswali, basi tutaamka tuswali. Fansarafa hina kulna dhalik, Ali anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pindi tulipoyasema maneno hayo. Alo, mwanielewa? Lakini hapo Mtume anawatakia kheri, lakini Ali na mkewe wanasema maneno haya, mikono yetu, tuelewana vizuri, miguu yetu, mwili wetu, viungo vyetu vyote kwa ujumla viko mikononi mwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka kutuamsha tutaamka tusali. Mtume alipoyasikia yale maneno, basi akaamua kuondoka sallallahu alayhi wasallam, pindi walipoyasema maneno yale yeye na mke wake. Walam yarji ilayya shay'an, na wala Mtume hakuregesha chochote. Baada ya kusema maneno yale ya Ali, Mtume hakusema chochote. Thumma sami'tuhu wa huwa muwalli yadribu fakhidhahu, Ali anasema kisha nikamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa anakwenda zake na huku anapiga paja lake, huku anapiga paja lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqul, na Mtume akisema, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na amekuwa mwanadamu ni mwingi wa kuhoji na kujadili. Yani kama kwamba mimi nimekuja kwa roho safi naja kuamsha msimame qiyamu laili, kisha mnanijibu majibu kama hayo. Alo, mwanielewa Kiswahili eh? Hapa tunapata muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ni kheri, lazima uwatakie na wenzako kheri. Nenda kawaamshe kwa ajili ya qiyamu laili, hata kama mfano ni jirani. Tuelewana vizuri shekhe? Yawezekana alikuwa ana nia ya kusimama qiyamu laili, lakini usingizi ukamchukua maskini ya Mungu. Wewe umejaliwa kuamka, mgongee jirani yako, lakini kwa heshima na adabu na kwa upendo. Unagonga namna hii, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio kule kugonga kwetu kimtaani eh? Kuna baadhi ya watu shekhe wanagonga mpaka wewe uliyeko ndani unaudhika na kukasirika shekhe. Wenyewe huko wenyewe odi wenyewe sala sala. Sasa wampigia kelele nani shekhe? Kugonga gonga kwa heshima na adabu, gonga ule mlango alafu toa ile salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unatulia kidogo. Ukiona bado watu wako zii, unagonga mara ya pili, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watu wako zii, unatulia kidogo. Mara ya tatu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiona hujajibiwa, changanya miguu shekhe, huwezi kujua wenyewe wamelala au wako kwenye starehe yao. Unaharibu starehe ya watu shekhe. Tuelewana vizuri shekhe?
Kwa hiyo kumtakia kheri jirani yako pia jaribu kumwamsha kwa ajili ya qiyamul layl. Tunapata kwenye mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia yawezekana ikawa umejitolea kuifanya hii kheri, ukamgongea mtu, yakatoka maneno ambayo sio mazuri. Fasabrun jamil, kuwa na subra shekh, maana aweza kugonga papa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum salam, ha kuna nini shekhe wangu, naona wakati wa qiyamu layl, swali uende wewe peponi. Usikasirike shekhe, fasabrun jamil. Tuelewana vizuri eh? Inna sabra bimanzilati rasi min aljasad, man la ra'sa lahu la jasada lahu. Tuelewana vizuri eh? Wa man la sabra lahu la imana lahu. Subra ni kama sehemu ya kichwa katika mwili wa mwanadamu. Yule ambaye hana kichwa hata mwili hana. Tushawahi kumuona maishani mtu anatembea biduni jasad au biduni ras, hana kichwa shekhe, anatembea hapa tu, atokee mlangoni pale, kichwa hana, atoe salamu, alafu atake kumsalimia kila mmoja mkononi, salamu alaikum. Nani atabaki hapa? Mtu ambaye kichwa hana, anajimwili tu namna hii, watu watauana pale mlangoni, watu walivyokuwa waoga, kila mmoja atakwenda kusimulia kivyake, nimeona jini. Wewe wamjua jini shekhe? Tumeelewana vizuri lakini eh? Kwa hiyo yule ambaye hana kichwa na mwili hana, wa man la sabra lahu la imana lahu, na yule ambaye subra hana, imani hakuna. Kama una subra, imani pia hakuna, ndugu yangu. Kwa hiyo kama ushajibiwa swali wewe ende peponi, wewe sema alhamdulillah, changanya miguu, chukua familia yako, swalini. Wewe utalipwa kulingana na hamu na moyo uliokuwa nao kwa ajili ya kuwatakia wenzako jambo la kheri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1127. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, sami'tu Rasulallahi yaqul, nilimsikia mtume wa Allah akisema, inna fil laili la sa'atan, hakika kipindi cha usiku kuna jisaa moja hilo, la yuwafiquha rajulun muslimun, hatokutana na jisaa hilo yoyote Muislamu, yasalu llaha ta'ala khairan, ikawa anamuomba Mwenyezi Mungu kheri katika jisaa hilo, min amri dunya wal akhirah, kutokamana na mambo ya kilimwengu na mambo ya kiakhira, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa lile ambalo analolitaka kiumbe wake, wadhalika kulla lailatin, na hilo linakuwa ni katika kila usiku. Huu wakati wa usiku huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna jisaa moja, lau Muislamu atakumbana na hilo jisaa, atapatana na hiyo saa wakati anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo ya kilimwengu au mambo ya kiakhera, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakika atampa kile anachokitaka. Na jisaa hili linakuwa ni katika kila siku ya dunia ambayo ipo katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio Ramadhani peke yake. Ramadhani ndio kuna usiku wa cheo, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ni miaka 83. Tumeelewana vizuri eh? 83 na kama nusu hivi. Hatuzungumzii usiku wa Lailatul Qadri. Hili ni jisaa ambalo katika miezi yote lipo jisaa hili. Unapoamka usiku ukamuomba Allah mambo ya kidunia, mambo ya kiakhera, na ukabahatika kuomba dua yako ukiwa ndani ya jisaa hilo, Allah atakupa, wala hakuna shaka katika hilo. Kila mmoja ana matatizo yake katika dunia, sio? Kuna mwingine hapa anaswali kila siku anamuomba Mungu ampe gari na parking hana. Tuelewana vizuri? Kuna wengine wanamuomba Allah awape gari wakati hata baskeli nyumbani hana. Hujaambiwa usimuombe Mungu gari, muombe gari shekhe, muombe nyumba nzuri shekhe. Naam, wala tansa nasibaka Mina dunia, usisahau sehemu yako na fungu lako la ulimwenguni duniani. Nani amekukataza usiwe na nyumba nzuri? Nani amekukataza usimiliki gari zuri? Nani amekukataza usiwe na kazi nzuri na biashara nzuri? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una shida zako, lia kwa Allah wakati huo. Mtume anasema ukikumbana na jisaa hilo Allah atakujibu, na hilo ni kila usiku katika ulimwengu huu. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 757. Wayurwa anna al-Hasana ibn Salih, na imepokewa hakika ya Hasan mtoto wa Saleh, kana yaqumu laila, yeye alikuwa akisimama kipindi cha usiku. Huwa wa akhuhu wa ummuhu, yeye na kaka yake na mama yake, athlathan, wanasimama kila mmoja anachukua thuluthi ya usiku. Yani mmoja anaanza kuchukua thuluthi ya kwanza, akimaliza analala. Wa pili anaamka anachukua thuluthi ya katikati, akimaliza analala. Watatu anaamka anachukua thuluthi ya mwisho, kisha wanakwenda kusali alfajiri. Huu ndo ulikuwa utaratibu wao katika nyumba yao. Falamma matat ummuhu, pindi alipokufa mama yake, tanaswafa huwa wa akhuhu laila, walipeana nusu nusu usiku yeye na kaka yake. Huyo anaswali mpaka nusu ya usiku analala, yule anaanzia nusu ya usiku mpaka asubuhi kwa ajili ya kusali. Ndio hapa anasema fayaqumu nisfahu wa yaqumu akhuhu nisfa al-akhar, mmoja anasimama nusu ya usiku na mwingine anasimama ile nusu nyingine. Falamma mata akhuhu, pindi alipokufa kaka yake, swara yaqumu laila kulla, ikawa yeye Hasan anasimama usiku mzima. Haya ni maneno sahihi. Nenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala juzuu nambari 4 utakwenda kuyapata maneno hayo. Hebu angalia walivyojiwekea utaratibu watu hawa, Sheikh. Nyumba ambayo saa zote anaabudiwa Allah, nyumba ambayo saa zote anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama wanawe wawili walipangana kwa ajili ya kusimama qiyamu layl. Mama alipoondoka, ndugu wawili wakapeana nusu nusu. Ndugu mmoja alipokufa, basi yule aliyebaki akachukua usiku mzima. Hawa ni watu waliokuwa wema katika masala ya ibada. Hilo ni jambo la pili. Thalithan, tunakwenda jambo la tatu, an yatruka salata wa yarquda idha ghalabahu an-naumu au an-ni'asu hatta yadhhaba an-naumu. Katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mwenye kusimama kwa ajili ya kusali qiyamu layli, an yatruka salata, anatakiwa aiache swala, wa yarquda, na alale, idha ghalabahu naumu au niasu, pindi usingizi utakapomzidi au kule kusinzia kukazidi, hata yadhhaba naumu, ahakikishe alale mpaka usingizi wake uondoke, kwa sababu kuna matatizo makubwa ukilazimisha kuswali na hali ya kuwa we mwenyewe bado wasinzia. Tutaona kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha naasa ahadukum fi salati, pindi anaposinzia mmoja wenu katika swala, falyarkuda, na alale, hata yadhhaba anhu naumu, mpaka ule usingizi uondoke kwake. Kwa nini? Fa inna ahadakum idha salla wa huwa naisun, hakika ya mmoja wenu pindi anaposwali hali ya kuwa huku anasinzia, maskini analala, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, huenda ikawa kweli anafanya kitendo cha kuleta istighfar, kumuomba Allah msamaha, fayasubu nafsahu, na ikawa anaitukana nafsi yake mwenyewe bila kujua. Halo, mwanielewa? Yani imagine unasali alafu ndo huku wasoma, yawezekana ikawa unaona unaleta msamaha kwa Allah, kumbe maskini unajitukana mwenyewe hali ya kuwa haujui, kwa sababu ya kule kulala kwako, kwa sababu network imefanya nini? Imekwenda sehemu tofauti. Sheikh, Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 786, Bukhari kaipokea kwa nambari 212. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, idha kama ahadukum min al-layl, pindi anaposimama mmoja wenu sehemu ya usiku, fastaajama alquranu ala lisanihi, ikamchanganya Qur'ani katika ulimi wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu analala, anasinzia. Sheikh Mtume anasema falam yadri ma yaqul, wakati huo hata hajui anasema nini. Falyattaji, na alale mtu huyo. We imagine, chukua mfano tu, hata usiwe kwenye swala, wakati ule umekaa umechukua Qur'an unaisoma ile Qur'an, alafu wajikuta umechoka, kuna usingizi unakujia mzito, alafu umebeba ule msahafu namna hii. Wallahi zile aya unazozisoma utakuta unazungumza vitu vya ajabu ajabu, hata uelewi, na itakuwa unajishtuka mwenyewe, nimesema nini? Sasa usije ukaingia kwenye kufuru, usije ukaingia kwenye kuichanganya Qur'ani bila we mwenyewe kujua. Kama ni usingizi umekuchanganya shekhe, lala. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Shekhe, wajisumbua nini shekhe? Piga usingizi. Kwani kiamu laili ni faradhi? Si faradhi shekhe. Wewe wasinzia namna hiyo, uko hapa tu wagonga watu mambo, warudi sawa. Mambo gani shekhe? Nenda ukalale shekhe. Kisha ukipata ule wakati bado upo wa qiyamu laili, fanya nini? Amka ukiwa uko fresh shekhe. Kwa lugha ya Kinairobi uko soba, sio? Sio una swali swali unasinzia sinzia kama mlevi. Swali ukiwa na nishati, ukiwa na nguvu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 787, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 117. Hilo ni jambo la tatu. Kwa hiyo yule ambaye, tuelewana vizuri, atahisi ya kwamba usingizi ni mzito kwake, anasinzia, anatakiwa aache kiamu laili alale, basi inshallah akiwa fresh amke afanye nini? Asali. Ndivyo inavyotakiwa. Rabi'an, jambo la nne au sunna ya nne, alla yashuka ala nafsihi, asijipe uzito kwenye nafsi yake. Halo, tuelewana vizuri eh? Tutaelewana hapa na maanisha nini? Bali yakuma min al-laili, bali asimame sehemu ya usiku, biqadri istitaatihi, kwa kadri ya uwezo wake, wayuwadhiba alaihi, na adumu juu ya kitendo hicho, wala yatrukahu illa lidharura, na wala asijaribu kuacha isipokuwa kwa dharura. Maana yake haukuambiwa uswali rakaa nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa mama Aisha radhiallahu anha, Mtume katika uhai wake hakuwahi kupita rakaa 11. Sawa? Hakuwahi kupita rakaa 11. Na ndio maana ukiangalia katika misikiti ya Ahlu Sunna wal Jamaa, mara nyingi kiamu laili inakuwa rakaa ngapi ya jamaa? Rakaa 8, kisha alafu witri rakaa 3, inakuwa 10 na ngapi? 11. Sasa mathalan unaswali nyumbani we peke yako na familia yako shekhe, unajikuta rakaa 11 hizi baba ni nyingi. Swali zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa wepesi nazo. Usipige rakaa 8 witri 3 na uwezo huo hauna. Piga rakaa zako 2, witri 1, rakaa 3, hizo habari imeisha. Mbonji mzee, piga usingizi. Swali rakaa 4, piga witri yako 1, basi zinakuwa ni rakaa ngapi? 5. Lakini leo wewe huziwezi hata hizo rakaa zenyewe shehe. Upo tu hapa umekomaa namna hii, wewe kesho utarudi kuswali tena? Uongo, urudi shehe. Tumeelewana vizuri? Usijipe uzito katika upande huo. Fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khudhu minal a'mali, chukueni kutokamana na yale matendo mema, au fanyeni kutokamana na yale matendo mema, ma tutiqunahu, kadiri mnavyoweza bwana. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yamallu Allahu hatta tamallu, Mwenyezi Mungu hawezi kuwafanyia uzito katika kuzitafuta zile thawabu isipokuwa nyinyi wenyewe mkijifanyia uzito kwenye amali mnazozifanya.
Haukuambiwa ufanye amali ambayo nzito huiwezi. Fanya amali ambayo kwa kadri ya kiasi chako ambacho unachoweza. Nafikiri tuelewana hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri mnavyokuwa na uwezo wenu wa kumcha Allah. Na hii sio katika qiyamu laili peke yake, hii sio katika upande wa sala peke yake, katika mambo mengi ya kiibada fanya kadiri unavyoweza. Leo kama mfano kutoa sadaka, huwezi kutoa sadaka kwa kiasi ambacho we mwenyewe binafsi itafikia mahala unaichukia sadaka. Toa kile kichache ambacho unacho uwezo nacho. Leo umeona nina kijishilingi 500 hichi natakiwa nimpe masikini, mpe. Kesho una kijishilingi 200 watakiwa umpe maskini, mpe. Hii ni sadaka, sio zaka, eh? Mpe mtu kulingana na uwezo wako, Sheikh. Lakini sio unatoa pesa kiasi cha kwamba unaumiza mpaka familia yako. Mke wako akikuuliza leo, vipi mume wangu hatuli? Ah, wallahi nimekutana na maskini hapo njiani bwana, nimemhurumia sana bwana, nikaona ana haja kutuliko sisi, kwa hiyo nikampa ile pesa niliyokuwa nayo yote mfukoni. Kwa hiyo leo insha Allahu taala tumtajeni Mwenyezi Mungu ataleta neema yake. Muongo mkubwa. Unatesa familia yako kwa sababu eti umetoa sadaka pesa zote. Nani amekwambia hivyo, Sheikh? Wakati wale wana majukumu ambayo unatakiwa wewe uyatumie kwao katika kuwasaidia familia yako. Leo unakwenda kutoa kila kitu, alafu unasingizia ya kwamba eti nimetoa sadaka. Wengine wanatumia maneno ya Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu, kile anachokitoa kwa wingi anasema taraktu Allaha wa rasulahu, huko nyumbani nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Umewaachaje huko nyumbani? Watu wanashindwa kuyaelewa haya maneno. Sasa wawaacha vipi na mtume na Mwenyezi Mungu huko ndani? Watu wanasubiri pesa wakapike futari, we unasema taraktu Allaha wa rasulahu fi baiti. Yaingia akilini kweli hiyo? Eleweni maneno haya ya jamaa, msikurupuke tu mkawa mnayatumia biduni tafakuri wa tadabburi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fanyeni kutokamana na zile amali njema kadiri mtakavyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah hawezi kuwafanyia uzito kwenye thawabu isipokuwa nyinyi wenyewe mtakapojifanyia uzito kwenye amali zenu. Rawahu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5524. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani. Ama waktu qiyami llaili, ama wakati wa kisimamo cha usiku, tajuzu fi awali llaili, inafaa iwe ni mwanzo wa usiku, wa wasatihi, na wakati wake wa katikati, wa akhirihi, na mwisho wake usiku ule. Madamati salatu ba'da salati al-isha, maadamu ile qiyamu laili utaiswali baada ya swala ya isha. Alo, tuelewana vizuri eh? Kama unahisi ya kwamba mimi wepesi wangu ni kuswali tu baada ya swala ya isha, piga kiamu yako laili, lala, malipo ni yale yale, sio? Ukiona hapana, mimi naweza usiku wa katikati, amka uswali usiku wa katikati, saa 6 hapo saa 7 swali shekhe. Ukiona hapana, mimi naweza kuswali mwisho wa usiku saa 9 huko saa 10, amka uswali. Ndio hapa anasema walakinna la afdala, lakini mbora zaidi katika ule wakati ambao unaotakiwa, taakhiruha ila thuluthi la akhiri, ni ucheleweshe ule usiku wa thuluthi ya mwisho, yani uswali qiyamu laili kipindi cha thuluthi ya mwisho ya usiku. Mal hikmatu fi dhalik, kuna hikma gani katika hilo? Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yanzilu rabbuna kulla lailatin, anateremka Mola wetu mlezi kila usiku, ila samai dunia, mpaka katika hii mbingu ya duniani hapa. Hina yabqa thuluthu laili la akhiru, pindi inapobaki thuluthi ya mwisho katika usiku. Fayaqulu, wakati huo Allah anasema, man yad'uni fa astajiba lah, nani ambaye ananiomba nimjibu dua yake. Man yasaluni fa u'tiyah, nani mwenye haja anataka nimtekelezee ili nimpe haja yake. Man yastaghfiruni fa aghfira lah, Nani ananihitaji msamaha wangu nimpe msamaha wangu. Thuluthi ya mwisho wa usiku Allah subhanahu wa ta'ala anateremka mpaka kwenye mbingu ya duniani hapa, kisha ananadi, ni nani ambaye ananiomba nimjibu? Nani mwenye matatizo yake, mwenye shida yake nimtatulie, nimpe anachokihitaji? Nani ananiomba msamaha, mimi nimsamehe makosa yake? Kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mbingu hii ya duniani, al-imanu bihi wajib. Ya jamaa, kuamini kwamba Allah anateremka ni lazima. Alkaifiyatu majhula, vipi anateremka mimi na wewe hatujui. Allah anateremka vipi mpaka wingu wa duniani, sisi hatujui. Allah ndiye mwenye nini? Mwenye kujua, shekhe. Wasualu anha, kuuliza ni jinsi gani vile anavyoteremka Allah, bid'a shekhe, ni uzushi, utajiingiza kwenye matatizo. Amini kwamba Allah jalla fi ula anateremka kwenye mbingu ya dunia na anawaita viumbe vyake, lakini wakati huo wako wapi viumbe vyake? Kila mmoja yuko ndani ya brangeti. Krrr, krrr. Allah anakuita akupe unachokihitaji. Allah anakuita akusamehe madhambi yako. Allah anakuita akujibu dua yako. Miaka mingi umekaa hauna mtoto. Kuna watu wamekaa miaka 10, miaka 20, anabadilisha mke, akibadilisha hapati hata mtoto. Wakati huo amka, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakusikiliza na atakupa mtoto shekhe. Lakini ndiyo kwanza watu wamefanya nini? Watu wakati huo wamelala. Kwa hiyo inafaa qiyamu layl wakati wa mwanzo ule, ukimaliza kuswali salati al-isha, ukiona mimi siwezi kuamka usiku mwingi, swali qiyamu layl, rakaa Mwenyezi Mungu atakazokuwezesha shekhe. Swali, ukimaliza lala. Ukiona naweza kuamka usiku wa katikati, amka uswali katikati. Ukiona naweza kuamka thuluthi ya mwisho na ndio bora zaidi, amka ulifanye jambo kama hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1145, Muslim kaipokea kwa nambari 1261. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa amma adadu rakaatihi laysa lahu adadun makhsusun wala haddun muayyan. Ama idadi ya rakaa katika upande wa qiyamu layl hakuna rakaa maalumu wala mpaka maalumu ya kwamba swali hivi ukizidisha hivi ni makosa, hakuna. Swali rakaa kadiri unazoziweza shekhe. Ukiswali 50 swali, ukiswali 60 swali, si kadiri ya uwezo wako, kama tutakavyoona hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an salati al-layl, alimuuliza Mtume kutokamana na hii swala ya qiyamu layl. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, salatu llaili, swala ya usiku, mathna mathna, ni rakaa mbili mbili. Halo, mwanielewa? Mathna mathna ni rakaa mbili mbili. Kama una uwezo wa swali mbili, witiri moja, habari imeisha. Swali nne, witiri moja, habari imeisha. Swali sita, witiri moja, habari imeisha. Swali nane, rakaa imeisha. Tuelewana vizuri? Swali 10 na hivyo ndo unaendelea kadiri unavyoweza swali, maadamu rakaa za usiku ni mathna mathna, mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum subha, atakapohofia mmoja wenu kadiri vile anavyoswali ile qiyamu layl, ya kwamba itamuingilia salatul fajri, yuko katika qiyamu layl, salla rak'atan wahidatan, ataiswali rakaa hiyo moja, tutiru lahu ma qad salla, ili afanye ni witri kwa zile rakaa mbili mbili alizoziswali. Hapa Mtume hakutaja idadi ya kwamba salatu layli bwana ni rakaa fulani, kwamba hizo ndo zinatakiwa, kinyume na hizo hazifai. Kwa maana hiyo hapa tunapata mtu kadiri ya uwezo wake anaweza kuswali anavyotaka, na hata hii ya tarawih inahesabika ni qiyamu layl. Unaweza kuswali rakaa mbili tarawih, watu wanaendelea, kaa pembeni, piga witiri yako, changanya miguu, rakaa mbili ndizo ulizoweza shekhe.
Swali rakaa nne, kaa pembeni, piga witri, nenda zako. Sasa msije mkasema ona ustadhi sasa anatoa mwanya watu kuikimbia swala ya tarawih. Siko huko mimi. Mimi natoa kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja namsikiliza shekhe mmoja analalamika sana, asema maimamu shekhe wengine wakorofi sana. Nikashangaa hao maimamu ukorofi wao ni upi shekhe? Anasema Ramadhani inaanza, watu wanaanza kuswali tarawih, anasimama baada salati al-isha, anawaambia maamuma wake, jamani, salatu tarawih hapa tutaswali kila siku juzuu moja, anayetaka aswali, asiyetaka achanganye miguu, hatulazimishi mtu. Shekhe, fatakullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri mnavyoweza. Shekhe, kuna mtu unaweza hapa kumsimamisha tarawehe nzima utamuua? Hawezi. Muache aswali kadri anavyoweza, akimaliza afanye nini? Ende zake, usimlazimishe shekhe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia swala ya usiku alipomjibu sahaba wake ni mathna mathna, rakaa mbili mbili. Ukichelea ya kwamba alfajiri sasa yataka kuingia, basi we swali rakaa moja iwe ni witri, umemaliza zile rakaa zako mbili mbili, basi qiyamu leili habari yake imekwisha. Hadithi kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 749. Wapenzi katika iman, ningependa tuangalie jambo la mwisho katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khamisan, asiwaku, ni kupiga mswaki. Na hili ndio jambo wengi hawalifanyi. Mtu akiamka usiku kwa ajili ya qiyamu laili anakimbilia maji, mswaki wake inakuwa ni nini Sheikh? Mswaki wake inakuwa ni nini? Kuweni wa kweli. Mswaki wake unakuwa ni nini? Ni kidole. Anakwenda pale kwenye sinki yake pale, kama hana basi amechukua jagi lake, kisha atawadha, habari imeisha. Huyo anaingia anasimama mbele ya Allah, analia shida zake, domo linanuka ka shimo la choo. Ni kweli si kweli? Leo ushawahi kwenda kwa bosi wako, huyu bosi wa duniani huyu, asubuhi waamka hujapiga mswaki, umeoshaosha uso nini, ukajipiga piga marashi yako hapo, ukataki vizuri, waingia kwa bosi, mdomo umejaa kila aina ya vyakula ndani, unatoa harufu kama choo. Ushawahi kwenda kumlilia haja bosi ukiwa katika mazingira hayo? Bosi wa duniani huwezi, lakini bosi wa mabosi ambaye ni Allah waweza, sio? Waamka jidomo lanuka, wasimama Allahu akbar. Huyu mwenzako hapa pembeni anahisi harufu mbovu kutoka kwako. Kwa katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisimama kipindi cha usiku watakiwa upige mswaki. Fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha qama liyatahajjada, idha qama liyatahajjada, anaposimama kwa ajili ya kusimama salatu tahajjudi, yashusu fahu bisiwaki, anapitisha kwenye mdomo wake kwa kupiga mswaki. Unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaswali hapo, cha kwanza anachofanya ni nini? Anapiga mswaki kutengeneza mazingira ya mdomo vizuri. Kwa sababu gani? Huu ulimi ndio unaotumika kumwelekea Allah. Huu ulimi ndio mawasiliano bainaka wa baina Allah. Tuelewana vizuri? Vipi ulimi uwe kwenye mazingira mabaya, mdomo uwe kwenye mazingira machafu? Lazima aweke mdomo wake kwenye mazingira mazuri, kisha ndipo atawadhe amwelekee Allah jalla fi'ala. Na sio lazima wakati wa usiku tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mara nyingi akipiga mswaki anapotoka nyumbani kwake, akiingia nyumbani kwake, alikuwa yote ya mazingira anapiga mswaki Mtume. Kwa nini? Hataki kuwaudhi pia wake zake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na desturi ya kawaida akiwapiga mabusu wake zake. Sheikh, wewe wampiga busu mke wako jidomo lanuka, Sheikh, kweli? Mwanamke anaweza kurudisha lile busu, wewe ukaona kwamba umebusiwa, kumbe umesonywa. Wewe wapiga busu, sio? Na yeye akufanyia Mwenyewe waona umepigiwa busu, kumbe umesonywa domo la nuka, kwenda akapiga mswaki. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu. Tuelewana vizuri eh? Lau nisingewaonea uzito umma wangu, ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapotawadha, kuonyesha ya kwamba mswaki ni muhimu katika maisha na mazingira yako Muislamu. Lakini leo mswaki tunaokumbuka ni wakati wa kuamka ile asubuhi. Sawa Sheikh, hata alfajiri hatupigi miswaki. Tunaamka hivyo hivyo na madevuo ndo tunatawadha, tunakwenda. Madevuo mnayajua eh? Ule ute ute nyinyi mnaita mate yale ambayo unajua kuna baadhi ya watu wakilala ute unamwagika, yani mate mnaita mate huko. Mtu anatawadha basi anaingia msikitini, Allahu Akbar, akijua sasa ni wakati wa chai ndo anafanya nini? Ana brush. Baada ya hapo ndo anapiga chai yake. Mswaki ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sunna hii tumewaachia kina nani? Tumewaachia wazungu. Leo mzungu akiamka apiga mswaki, akimaliza kula chakula apiga mswaki, akitaka kulala apiga mswaki, akiamka apiga mswaki. Huo mdomo utanuka kweli? Na ndio maana kila siku twenda ng'oa meno kwa madaktari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchafu tuliokuwa nao. Sasa kile wanachokifanya ni mwenendo na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumewaachia wao, sisi tumebeba mambo ambayo sio ya kwetu. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwenye kitabu chake nambari 1 ukurasa ni wa 98. Muslim kaipokea kwa nambari 220 kwenye kitabu chake nambari 1. Wapenzi katika imani, haya ni mambo matano ambayo nilihitaji kujikumbusha mimi mwenyewe na kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, kwa yule ambaye mwenye kutaka kusimama qiyamul layl aweze kuyafanya. Kwa sababu gani? Yataweza kumsaidia katika ibada ambayo anayotaka kuifanya insha Allah. Nafikiri hapa nitakomea, nitatoa fursa ya maswali, lakini maswali ambayo yatahusiana na mada ambayo niloitoa. Sihitaji maswali ya nje ya mada insha Allah.